Kaponea chupuchupu.
Kaponea chupu chupu.
Hicho cha ujanja ujanja mpe Fadlu.
You go Mr. Fadlu. You go Mr. Fadlu. You go South Africa. Tanzania is not you. Umeelewa sio vizuri?
Elewa.
Kwa hiyo wewe ukitaka kumfunga Yanga, si umeelewa vizuri? Hawa wa chini wafunge kihalali. Cha kwanza. Kaja Singida mchukue chuma 4 mpira mkubwa. Kaja Azamu mchukue chuma 3 mpira mkubwa. Amekuja sijui Tabora mchukue chuma 2 mpira mkubwa. Hakuna sijui refari, sijui kuongeza dakika 20, sijui kuongeza dakika 30, sijui kuongeza dakika 40. Si tushatoka huko, Simba ile kubwa. Tusing'ang'anie katika uongozi, tusing'ang'anie katika labda sijui ushirikina. Wewe nenda kwa mganga wa kienyeji, mwambie akupe ilizi uweke mfukoni, alafu wewe una duka. Hiyo hela utaipataje?
Huwezi pata hela. Huwezi pata hela.
Mchezo wa mpira vinaendana na vitu vitatu. Uwe na uongozi bora, uwe na kocha bora, uwe na wachezaji bora.
Simba inafeli nini?
Simba ina uongozi bora, ina wachezaji bora. Simba haina kocha bora. Tatizo la Simba lipo kwenye kocha. Hakuna kitu kingine. Huwezi kunielewa mtu wa kawaida. Simba anashinda mpira, anaushinda Simba hauna furaha. Simba yule huyu kocha wetu huyu, sasa amekuja kwenye ligi. Mechi gani wewe umefurahi? Yaani Simba imeshinda wewe umefurahi mechi gani?
Hakuna mechi mnaofurahia.
Ipi? Mechi gani? Mimi sina kumbukumbu ipi? Mtu atakuja kuniambia Al Hilal Tripoli. Wao walikaa miezi 6 kule kwao kuna vita, sio mwaka mzima kule hajacheza ligi. Mechi gani?
Kwa Simba mnashinda lakini furaha hamna.
Tunashinda hakuna furaha, mpira papatu papatu. Sisi ule sio mpira wetu. Mpira ule huwezi kumfunga Yanga. Nimekutajia makocha hao watatu hao. Kama Simba wanaweza watuletee yani hao makocha. Wameshindwa kabisa, waturudishie Mgunda wetu.
Mnamtaka Juma Mgunda.
Kizuri kinaonekana. Mgunda ile rangi tu dada. Mgunda kocha. Ile rangi tuna kasumba zetu za Kitanzania, ile Mgunda kocha. Mimi nakwambia ile rangi tu. Mgunda ni kocha, ni bonge moja la kocha.
Simba hii akipewa Mgunda mtafika mbali.
Simba bingwa na Yanga ashindi. Simba bingwa na Yanga ashindi. Wewe Fadlu usitarajie kuchukua ubingwa. Wewe subiria tu ufike tu robo, sio hatua ya makundi huko. Ndio anapojifichia yeye. Na jana akasema kabisa, nimepoteza mchezo, nimepoteza makapteni wangu watatu. Mimi mwenyewe nasema kabisa Shabalala ndo alikuwa anatufelisha Simba. Mipira mingi ilikuwa inapitia kwake. Yeye anasema umempoteza Naoza. Anasema umempoteza Chemaloni Fondo. Chemaloni Fondo ndio fullback namba 4 ambaye anaongoza kutoa maboko. Sisi wenyewe mashabiki tunajua. Yaani mimi shabiki najua, wewe kocha hujui. Kamng'ang'ania Mutale, Mutale jana kacheza.
Alikaa benchi.
Kacheza Mutale. Si ndio Fadlu kambakisha yule? Hivi nani mshabiki wa Simba nani ambaye asijua ni kama Mutale yani sio mchezaji? Kuna mshabiki ambaye unaweza ukasema bwana eti Mutale mchezaji. Kwa nini yeye kamng'ang'ania?
Unaiona maisha marefu ya Fadlu Davids ndani ya Simba?
Kwangu mimi Simba siami. Lakini nasema kabisa Fadlu sio kocha. Aondoke atuachie timu yetu, hatutaki matatizo. Kama kufungwa bora tu tufungwe na Juma Mgunda. Sio mtu anakuja hapa anachukua hela nyingi, anakaa sehemu pazuri, anadalalia wachezaji, ana wachezaji wake wengi wa mchongo wakina Joshua Mutale, alafu tunafungwa mara 4 mfululizo. Sasa
Neo Maema ulimuona?
na dada, mimi nikwambie kitu kimoja.
Neo Maema ulimuona?
Umeona ile Simba ile? Pimpi Kamara, Shomari Kapombe, yule fullback namba 3 yule. Sawa? Ukija yule fullback namba 4, mlete mteo yule mtoto wa kutoka JKT Tanzania yule Sinangu, Yusuf Kagoma juu, Alassane Kante, huyu Elie Mpanzu, Kibu Dennis, Bajaber, Soa, Mukwala. Kaka Simba ina watu. Alafu kuna yule mtoto ambaye alikuwa anacheza timu ya taifa Tanzania yule. Yule acha Mligo, kiungo yule.
Mligo. Morris.
Morris. Simba ina watu dada. Yule kocha mbinu zake ndo zimefika pale, hawezi kuwatumia wale. Dada, yule Maema dada, yule Maema yule mchezaji. Yule kocha kuwatumia wale anashindwa. Si umeelewa vizuri? Maema ni mchezaji, Kibu Dennis ni mchezaji, Elie Mpanzu ni mchezaji, Mukwala ni mchezaji. Wewe mchezaji anaanza timu ya taifa Uganda, useme yani huyu sio mchezaji. Mchezaji anacheza timu ya taifa ya South Africa, utasema yani huyo kweli wewe sio kweli mchezaji. Kwa nini yeye Yesu anasema si Fadlu ni kocha? Kwa nini hajaitwa timu yake ya taifa afundishe? Kwa nini? Timu ya taifa ya South Africa kwa nini hawampi Fadlu? Si South Africa yule? Kwetu sisi yule tuna kocha mzuri, kwa nini hawampi?
Unajiuliza mkono.
Ndio ujue mule kocha hamna.
Mule ngopo kocha mzuri yule lazima angepewa timu ya taifa ya South Africa yule afundishe. Yule kocha hamna. Yaani yule hata yule Benni McCarthy South Africa mwenzake amfikii. Yule kocha wa timu ya taifa ya Kenya, yule kocha. Kwa hiyo mimi nawashauri wana Simba. Tumekubali. Lakini mimi sitokubali kama Fadlu hataondoka. Mimi nitaendelea kusimamia msimamo wangu. Utakaye nichukia nichukie, utakaye nipenda nipende. Ukisema unajifichia kwenye kivuli cha Fadlu kufika fainali, alani wasalani, mimi siwezi kukulazimisha. Lakini Fadlu jana Ally Kamwe sikasema mechi anataka mechi 10.
Mechi 10 mfululizo.
Si ndio eh? Sasa hivi 6. Bado kuna ligi 2. Amesema FA tusimkimbie. Alafu tena unakuja kukutana naye tena ngao. Hiyo lazima ibiduke hiyo.
Wanasema wanagonga kichwani.
Kwa hiyo mpaka Januari mwakani mwezi kama huu wa 8 zishatimia mechi 10. Yule hata umpe mechi 100 amfungi Yanga yule Fadlu.
Shukrani sana.
Mechi ngapi?
Mia.
Fadlu hata umpe mechi 100 Yanga amfungi. Na sio Yanga tu, hata Azam mwenyewe achukui pointi, Singida mwenyewe achukui pointi. Wewe ukitaka kuwa bingwa lazima uchukue pointi kwa hawa. Uchukue pointi kwa Azam, uchukue pointi kwa Singida, uchukue pointi kwa Yanga. Yaani hizi mechi tatu hizi. Hizi timu tatu Yanga, Azam, Singida.
Azam.
Pointi ngapi hizo? Ndani away. Ndani away. 6 hizo. Mechi 6. Sasa na pointi 18. Ukitaka kuwa bingwa lazima uchukue pointi 15. Ndio kitu alichokifanya Yanga msimu wa mwaka jana.
Kwa safari hii mapema kabisa ubingwa uone ndani ya
Utaupataje ubingwa kocha Fadlu dada? Mimi tu sina mamlaka. Mimi kwanza kama ndio ningekuwa labda si kiongozi, sio labda hata wa serikali. Yule message nishamwambia bwana hapa wewe si hatukutaki, chukua kichukua chako, safari South Africa. Anakula tu yule hela za bure. Yule scout sio kocha dada.
Mkono.
Yule scout mule kocha hakuna. Yule scout wa wachezaji, mule kocha hamna. Yule ni kocha kwa sababu ya veti. Lakini mpira kwenye dada, mpira unapita kwenye njia. Sisi mashabiki tunajua makocha wazuri, tunajua wachezaji wazuri, tunajua kila kitu. Ile timu kwanza inakata upepo. Si umeelewa vizuri? Timu ile haipandishi mashambulizi, shida nini? Yaani una mpango, yani wewe timu haipandishi mashambulizi. Wewe ukitaka kujua yule mwenda salikopo Simba yule. Salikuwa anaonekana hafai. Yanga kule si anaanza. Mbovu.
Anauwasha.
Kocha mule hamna. Aende akafundisha South Africa, timu yake ya South Africa aende kule akafundisha. Akafundisha huko. Sisi yule hatumtaki. Mimi sijui tu Kiingereza. Lakini kama ningekuwa naongea Kiingereza, basi mimi ningeongea Kiingereza ili Fadlu imfikie message. Ila bahati mbaya mimi Kiingereza sijui. Najua tu cha ujanja ujanja.
Kaponea chupu chupu.
Kaponea chupu chupu.
Hicho hicho cha ujanja ujanja mpe Fadlu.
You go Mr. Fadlu. You go Mr. Fadlu. You go South Africa. Tanzania is not you. Sisi hatukuhitaji kabisa Mr. Fadlu. Tumechoka sikufungwa. Wewe kocha gani unafungwa mara 4? Alafu ukiulizwa unasema nataka 10 factor. 10 factor ndo nini?
Expert.
X factor ndo nini? Wewe Chelsea umeleta wewe wale. Yule tia bakola mapema tu, toa barua Simba Sports Management ya Simba.
Mpe ujumbe wake, mpe ujumbe wake Fadlu.
Vunja mkataba. Vunja mkataba na Fadlu Davids aondoke kwao.
Mpe kwa kilugha yake bwana.
Now you go Mr.
Mpe kwa Kiingereza.
Fadlu, you go to South Africa. You not Tanzania, no. Sisi hatukuhitaji Mr. Fadlu. Sisi tumechoka kufungwa na Yanga. Sisi tunafungaje na Yanga bwana wewe mara 4 ufunge hata goli. Wewe unataka nini sasa? Wewe kocha gani? Basi funga hata goli moja basi. Haya sawa, wewe unatufunga Yanga, funga hata goli moja, tia kwenye kamba.
You go.
You go Mr. Fadlu. Si hatukutaki kabisa. Haya, shukrani sana.
Shukrani sana.